Assalamu alaikum mtazamaji wa Annisaa TV, ikiwa imegonga saa 12 za asubuhi, bila shaka karibu kwenye Dira ya Asubuhi. Jina langu ni Athman Luchi, lakini kwanza tupate vidokezo. Waislamu Mombasa kuandamana kuunga mkono wa Palestina. Visa 19 vya wizi wa mitihani vyabainika nchini, na watu 98 washtakiwa kwa makosa ya uhaini nchini Tanzania. Assalamu alaikum mtazamaji, karibu kwenye habari zetu kamili. Maelfu ya Waislamu jijini Mombasa wanatarajiwa kushiriki maandamano ya amani asubuhi ya leo kupinga mauaji ya halaiki nchini Palestina. Maandamano hayo yataanza Mapembeni na kuelekea katikati ya jiji la Mombasa, yanalenga kuonyesha mshikamano na wananchi wa Palestina. Baada ya maandamano, kutakuwa na hafla ya kuchangisha fedha katika bustani ya Mama Ngina Waterfront kusaidia familia zilizoathirika kule Gaza. Waandamanaji wanahimiza Wakenya wote kuungana bila kujali dini au kabila ili kusimama kwa amani, utu na haki za kibinadamu.
Tunaelewa mauaji ya halaiki yanaendelea pale Gaza, na kila kukicha kuna mtu anapoteza maisha yake kwa njia ambayo si ya halali. Tunawaalika watu wote tukutane pale Mama Ngina Waterfront tarehe 8 Novemba mwaka wa 2025 kuanzia saa 2:30. Kutakuwa na matembezi kuanzia Mapembeni ikielekea Mama Ngina Waterfront.
Mombasa County imefuata vigezo vote ikishirikiana na Voice of Palestine kuchukua hatua ya kulisupport jambo kama hili. Tayari tuko na kibali ya kufanya mchango kama huu.
Na tukisonga mbele ni kwamba jumla ya visa 19 vya wizi wa mitihani wa KCSE vimeripotiwa nchini. Waziri wa Elimu Julius Ogamba amesema visa vingi viko Nyanza, Bonde la Ufa na Mashariki, na serikali inachukua hatua dhidi ya vituo vinavyohusishwa na wizi huo. Vituo vitatu tayari vimeanza kuchukuliwa hatua za kisheria na huenda vikapigwa marufuku kushiriki mitihani ijayo. Udanganyifu kwenye KCSE umeendelea kuongezeka huku walimu na wasimamizi kadhaa wakikamatwa. Na nikimalizia ni kwamba waendesha mashtaka kule Tanzania wamewashtaki watu takriban 90 kwa makosa ya uhaini kuhusiana na maandamano ya ghasia wakati wa uchaguzi mkuu wiki iliyopita. Washtakiwa wanadaiwa kujaribu kuzuia uchaguzi na kusababisha uharibifu wa mali za serikali. Hakukuwa na tuhuma maalum dhidi ya wengi isipokuwa mfanyabiashara mmoja mwanamke aliashiria watu kununua barakoa za kujikinga na gesi za machozi. Rais wa chama kikuu cha wanasheria Boniface Mwabukusi amesema washtakiwa hao huenda hawakuwa na uwakilishi wa wakili. Hadi kufikia hapo mtazamaji, sina la ziada ila kutia kikomo habari zetu hizi za asubuhi, ila kumbuka tutakuletea matangazo ya moja kwa moja ya maandamano hayo ya amani ambapo kwamba yatafanyika hapa jijini Mombasa kuanzia maeneo ya Mapembeni asubuhi ya leo. Zidi kutazama na kutufuatilizia.